Mama Salamu huyu, Mama Salamu huyu. Mama Salamu huyu, Mama Salamu huyu, Mama Salamu huyu, Mama Salamu huyu. Anapenda shikamo, shikamo, shikamo.
Anapenda shikamo, shikamo, shikamo. Hata hela ombi kwa mtu, hata chumvi ya kopi kwa mtu, hana maneno pia.
Nimeona. Naamini maombi yangu yamekubaliwa.
Ndiyo, maombi yako yamekubaliwa. Kuanzia leo utaitwa Mama Salama.
Asante sana Dau.
Ila ukumbuke kitu kimoja, ukikiuka masharti, adhabu yako iko pale pale.
Naahidi sitokiuka masharti, nitafanya kama mlivyoniambia.
Mercy mwanangu,
Abe mamangu.
nakupongeza sana kwa kufaulu kujiunga na kidato cha tano mwanangu.
Asante sana mamangu, na kuahidi la kujitahidi zaidi na zaidi mpaka nifikie malengo yangu.
Nashukuru kwa ahadi yako, nami nakuombea Mungu ufanye vizuri zaidi, maana wewe ndio mwanangu wa pekee.
Amina mama kwa dua yako.
Mama Salamu huyu, Mama Salamu huyu, Mama Salamu huyu, Mama Salamu huyu. Anapenda shikamo, shikamo, shikamo. Anapenda shikamo, shikamo, shikamo. Hata hela.
Hodi wenyewe.
Mama mfuata salamu amekuja.
Mkaribishe.
Karibu.
Asante. Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba.
Karibu tupo.
Mimi sijaja kukaa. Nashukuru mmenisalimia. Kwaherini.
Aya, karibu na kesho.
Huyu hata usipomwambia karibu, ndio tabia yake hivi hivi, kila kukicha milangoni kwa watu, anachosha kwa kweli.
Tabidi tumzoee tu mama, sasa tutafanyeje? Ndio udhaifu wake.
Watoto hamjambo?
Hatujambo, Mama Salamu. Shikamoo.
Marahaba.
Baba mdogo na mama mdogo, naomba kufahamu kwa nini mimi nimezaliwa nikiwa sina maambukizi ya ukimwi, angali wazazi wangu walikuwa na maambukizi ya ukimwi?
Haya, we mwenzangu ulienda shule, mjibu hilo swali. Mimi niliishia la nne.
Ah. Ah.
Sijakucheka kwa sababu umesema umeishia darasa la 4?
Mimi najua umenicheka kwa sababu hiyo.
Hapana. Nimecheka kwa sababu hii elimu imekuwa ikitolewa kila siku, hasa kwa wajawazito, namna gani ya kumkinga mtoto wao asipate ukimwi ikiwa wao wana maambukizi ya ukimwi. Sasa nashangaa wanayosema umeishia darasa la 4, hii elimu huna?
Kwa maana hiyo baba mdogo, kumbe inawezekana. Na ndio maana mimi sikupata maambukizi ya ukimwi.
Ya, inawezekana kabisa. Kama wazazi watafuata maelekezo watakayopewa na dokta, namna gani ya kumkinga mtoto wao asipate ukimwi ikiwa wao wana maambukizi.
Aha, nakushukuru baba mdogo, nimekuelewa. Sasa nije kwa mama mdogo.
Nini tena jamani? Kama elimu si umeshapewa?
Nataka kufahamu mimi nilipatikanaje?
Si ulipatikana kama watoto wengine wanavyopatikana?
Lakini nataka nijue, je, wazazi wangu walioana ndipo mimi nikapatikana au ilikuwaje?
Ndio hivyo, ulipatikana baada ya wao kuoana.
Mbona mimi niliambiwa nilipatikana baada ya mama kubakwa na baba?
Kumbe umeshajua.
Ndiyo, duniani hakuna siri ya mtu mmoja.
Hata chumvi ya kopi kwa mtu, hana maneno pia na mtu, hana ugomvi pia na mtu, ana
Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba.
Karibu chakula.
Sijaja kula, nimepata salamu tu. Kwa herini.
juu asipoamkiwa atakosa usingizi.
Namhangaikia chakula atakula kwani huyu? Huyu shida yake ni salamu tu.
Baba mdogo, kwa atakula tu jamani.
Tuachane naye huyo.
Huyu mama sijui kalogezewa kuamkiwa, kuto kwenye majumba ya watu kuamkiwa tu.
Tuachane naye, zoea kupita kila nyumba kuomba salamu.
Tuendelee na mada yetu. Kwa hiyo, baada ya baba kumbaka mama, hatua gani zilichukuliwa dhidi yake?
Ah, hebu achana naye bwana, chai inapoa, tule kwanza.
Hebu tuachane na hayo mwanangu, sisi tuendelee tu kula.
Juu asipoamkiwa atakosa usingizi. Asipoamkiwa atafiwa huyu mama salamu. Hata kama barabarani anataka salamu tu, ajali uko msibani anataka salamu tu, ye ajali uko na nani anataka salamu tu, kamfata na kicha anataka mkiwe, alichofanya kicha acha mkimbize. Kutwa nyumbani kwa watu anafata salamu tu, salamu tu. Kutwa nyumbani kwa watu anafata salamu tu, salamu tu. Mama salamu huyu, mama salamu